Bongo 255 Classic.
Kizunguzungu.
Nikiamka asubuhi, simu ya kwanza na kupigia wewe.
Bongo 255 Classic.
Lakini the building, as we told you, au sio, tuko na Nini. Nini yuko ndani ya Mbanye bana. Kwaje mama?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Uko fresh?
Niko fresh.
Good kabisa.
Yeah.
We are so proud to have you, yani, au sio, eh?
I am proud to be here.
Si ndio bana, eh?
Hey.
Yes, mimi nilikuwa natamani kwanza kujua first kabisa. Kwa nini Nini? Yani kwa nini Nini?
Mm.
Nini Nini?
Nini ni jina tu ambalo nilipewa, nakumbuka wakati niko chuo.
Yeah, noma.
Yeah.
Nilikuwa natumia Aginini. Agini from my real name Agnes. Kwa hiyo akanikatisha akawa ananiita Aginini.
Agnes.
Sasa nakumbuka nilivyoanza mziki wakati niko chini ya Daxo Chali, akaniambia tutumie tu Nini kama Nini kwa sababu ni jina fulani ambalo liko very unique. Ni jina fulani ambalo unajua lazima mtu aulize kama wewe ulivyoniuliza kwa nini umeamua kutumia Nini?
Yeah.
Kuna wakati kuna majina mengi sana.
Nini, eh?
Kwa hiyo that's where it came from.
Na usio. Kuna baadhi ya ngoma yani ukipiga ngoma za Nini kama mbili tatu, ukipiga pia na collaboration za Nini pamoja na Nay, unagundua kuna track nyingi umefanya na Nay, au sio?
Yeah.
Sababu ni nini? Ni chemistry ama ni kitu gani ambacho kinasababisha unakuwa unafanya ngoma nyingi sana na Nay wa Mitego?
Ukitoa kitu kama chemistry, Nay ni mtu ambaye nafanya naye kazi, ni mtu wangu wa karibu, ni mtu ambaye always nikisema ni kwamba nikifanya kazi, of course yeye atakuwa kama sio mtu wa kwanza basi mtu wa pili kuisikia.
Yeah.
Nakumbuka wakati nafanya Niwe Dawa nilikuwa nimeshafanya, nilikuwa sina plan ya kumshirikisha Nay. Lakini alisikia nyimbo wakati na record, akasema kwamba ni nyimbo nzuri sana. Kipindi hicho tulikuwa hatuna hata collab hata moja. Akasema kwamba mimi nataka niingize verse. Kwa hiyo tukajikuta tu ameingiza verse alafu ikatokea kuwa nyimbo moja nzuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo tukasema fine, acha iende.
Takukimbiza kidogo kutokana na time yetu, kwa hiyo itabidi tuende hivyo tu au vipi, eh?
Yeah. Sawa.
Faster faster.
Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Ulishazungumzia pia kuhusiana na hili swala la wewe kutosainiwa na FREENATION, si ndio?
Yeah.
Vipi this time around, umeshasaini mkataba au still bado unafanya kazi tu na Nay wa Mitego?
Mimi niko na mkataba. Nina mkataba
Umesaini lini?
muda kidogo. Muda kidogo. Na wakati nimetoa Niwe Dawa nilikuwa sina mkataba, lakini after Niwe Dawa kuanzia Kolo, kazi yangu ya pili kutoka chini ya FREENATION, pale nilikuwa tayari na mkataba.
Yeah.
Yeah.
Okay, Nini, ukiwa kama binti mdogo mrembo kwenye tasnia ya muziki, ni changamoto zipi ambazo unazipitia?
Kiukweli changamoto zipo nyingi, changamoto zipo nyingi. Unajua sisi watoto wa kike kwenye industry tumekuwa tuna face changamoto kama labda unaweza ukakuta mtu una shida labda ya kwenda kurecord sehemu. Hapa sasa mimi naongelea especially wale watoto wa kike ambao bado kidogo hawajapata kufahamika, hawajapata kujulikana. Unaweza ukapata uka unataka kwenda kurecord kwa producer fulani. Lakini ukaenda pale producer baada ya kukufanyia kazi anaweza akataka, yani akakutaka kimapenzi, kwa vitu kama hivyo vipo. Pia changamoto nyingine ambayo mara nyingi sana tuna face, yani kikubwa ni rushwa ya ngono. Ndo changamoto kubwa.
Na kwa upande wako ilishawahi kukukuta?
Kwa upande wangu, ya, iliwahi kunikuta kipindi hicho, lakini ya muda huo kabla sijawa, yani sijatoa hata nyimbo hata moja.
Na ulilipokeaje? Ulienda ukaona kwamba like acha niache muziki tu kwanza kwa sasa?
Of course nilimapproach producer, nilikuwa nataka ni record, nilimapproach producer, lakini outcome yake ikawa kwamba producer response yake ikawa ni hiyo. Of course nili quit at first mpaka pale Daxo mwenyewe aliponi approach akaniambia naomba tufanye kazi. Even him at first nilikuwa kidogo na wasiwasi, lakini nashukuru Mungu nilivyoenda nikamsikiliza, nikaona kwamba yeye ka stick kibiashara, nikasema okay fine, kama you want to do business, let's do business. Kwa ndo tukafanya biashara.
Ila nyesi mlikuwa wawili pale au labda yeye akawa anaangalia tu nichepuke kwa upande huu mwingine hivi, eh?
Sasa kipenda choro jamani.
Mimi sijui, lakini kwa upande wangu mimi nilikuwa pale kibiashara na tulifanya biashara. Muda ulipofika wa sisi tukaona hapa sasa hapa tumefikia mwisho, kila mtu akastick na mambo yake.
So Nini, hebu tuweke hili sawa, eh?
Yeah.
Hivi ni kitu gani ambacho kilikusababisha wewe ukarudiana na Nay wa Mitego, eh? Ikiwa tayari alishakuumiza kinoma, kuta message sijui.
Ah, hivi walikuwa ni wapenzi kabisa na nini kila kitu.
Akasema kwamba Nay hajatulia, Nay ni kicheche.
Ah, yeah.
Mambo mengi yalizungumziwa
Oh.
Umeona bana?
jamani.
Mungu wangu.
Sasa mara ghafla tunaona tena mmerudiana.
Eh.
Sijarudiana na Nay mimi.
Ah.
No.
Unamkana?
Siwezi kumkana. Naye mimi ni boss wangu, ni mshikaji wangu, ni mtu ambaye tuna hang mara nyingi kwa sababu tuko karibu, kwa sababu ya kazi, tunafanya kazi sehemu moja. Nay, kwa hiyo ukaribu wetu hauwezi ukafa kwa sababu tunaonana, tunafanya kazi wote. Kwa hiyo obviously lazima tutakuwa, yani unajua tutakuwa karibu.
Hivi naye ameoa eh?
Hajaoa.
Ana watoto wangapi?
Ah.
Watatu.
Na watatu. Okay, nini?
Wana hang tu. Hamna noma.
Nini?
Yeah.
Labda nyie kama mtakuwa mna noma.
Au hawaengi bana.
Mbona nahisi kama Steve bado hajaridhika
Eh?
No, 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 no.
yani.
Yani
Ni hebu funguka.
kwa nini inakuwa hivyo yani?
Kwa nini inakuwa?
Yani hutaki kuweka vitu wazi tena nini, au unahisi kwamba mkiweka private kidogo ndo vitu vinaweza vikakaa sawa?
Yeah.
Mimi naamini kwamba yani ukiweka private, ukiweka wazi things yani ni vinakuwaga hivyo hivyo. Lakini kwao ni maamuzi. Lakini kwa upande wangu mimi sina sababu ya kuficha mahusiano yangu na Nay kwa sababu tayari watu walikuwa wanajua before kwamba mimi nilikuwa na mahusiano na Nay. Kwa hiyo haitakuwa kitu kipya kwa watu. Lakini we are not in a relationship.
Ni kitu gani ambacho unapenda kutoka kwa Nay?
Ni mcheshi sana. Yaani mtu ambaye ukikaa naye huwezi kuboreka. Yeah.
Na moja, sorry Steve, hapo kwenye swali ambacho kitu ambacho anakupenda kwa Nay.
Anakufurahisha.
Moja kati baadhi ya watu ambao wameshia kutoka kimapenzi na Nay walikuwa wanasema kwamba Nay ni mnyanyasaji na anapenda sana kupiga wanawake mkali, sort of things like that. Kwako hiyo imekaaje?
Hapana, sio kweli. La, kwa experience yangu mimi sio kweli.
Sio kweli. Kwa experience yako wewe.
Labda kwa wao, lakini kwangu mimi hamna kitu kama hicho. Sijawahi ku experience kitu kama hicho.
Mzee wa mavurugu kweli?
Ameshajibu swali langu. Yeye anasema kwake hana vurugu.
Hana vurugu, yani mimi
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
kwangu mimi hamna kitu kama hicho kimewahi kunitokea. Ni mtu ambaye of course kila mtu ana mapungufu yake mengine, lakini swala si la kumpiga mwanamke, si kumnyanyasa mwanamke ni kitu ambacho sidhani kama ni kweli.
Kuna tofauti gani kati ya management yako ya zamani uliokuwa unafanyia kazi na hii management mpya ambayo umesaini mkataba sasa hivi?
Kiukweli management yangu mpya ni sehemu ambayo unaweza nikasema kwamba sasa hivi nina ufree sana, yani ufree zaidi wa kufanya kazi. Kule nilikuwa na limit, yani nilikuwa na limit, lakini sasa hivi niko free, naweza nikafanya kazi na mtu yoyote, sehemu yoyote, wakati wowote. Yani ni swala tu la kwenda ku approach management kwamba nataka nifanye kazi na mtu fulani au nataka niende nikafanya kazi sehemu fulani, umeona? Lakini kwao nakuwa niko free sana, tofauti na kule mwanzo.
Na
Kwa nini, oh, labda nimalizie tu.
haina noma.
Kwa nini umeamua sasa kufanya tena cover ya ngoma ya Shaa? Kwa sababu unafahamu wasanii wako wengi, si ndio eh? Kwa nini ukamchagua Shaa na ukarudia nyimbo yake na uliweza kucontact naye?
Kiukweli sija contact naye. Me I believe covers watu wengi wanafanya for love. We do for love. Mimi nimeamua kufanya nyimbo ya Shaa kwa sababu Shaa ni moja kati ya wasanii ambao nilikuwa na wasikiliza sana kipindi nakuwa, kipindi niko shule, tunajua kipindi kile kina LJD, kina Ray C. Kwa hiyo Shoga ni moja kati ya nyimbo ambazo zilikuwa, yani nilikuwa nazisikiliza, alafu ni nyimbo moja ilikuwa kali sana naamini kwa watu wengi. Kwa hiyo pia inabeba ujumbe mzuri na uhalisia, yani kitu ambacho kipo in reality.
Yeah.
Tunaona watu wana mashoga zao, lakini mwisho wa siku mashoga wao wanakuja wanawageuka. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo in reality. Nikasema naomba nifanye hii cover kwa sababu ni nyimbo ambayo ilifanya vizuri sana, pia Shaa ni msanii mzuri sana.
Yeah.
Yeah. I believe Tanzania kitu ambacho kinafanya wasanii wengi wasifanye cover ni ile fikra ya kwamba nikifanya cover ya msanii fulani nitakuwa kama nimejishusha. I believe hiyo ndio sababu kubwa ambayo Watanzania sisi wasanii wa Tanzania tunaogopa kufanya cover za wasanii wenzetu. Umeona? Yaani ile fikra kwamba mimi nikifanya cover labda ya msanii fulani, nitaonekana, yani nitaonekanaje sijui, kwa sababu tayari ni msanii mkubwa unajua. Watu wanaona kama mtu fulani kama kaishiwa, wao anafanya cover wakati ana uwezo wa labda kutoa nyimbo mpya nyingine tofauti na kufanya cover. Kwa hiyo mimi nahisi ndio moja kati ya sababu kubwa sana ambazo zinafanya wasanii wakubwa wa Tanzania wasifanye cover za wasanii wengine.
Lakini pia tumeona umekuwa kimya, lakini watu walitegemea labda Nini angekuja na kitu kipya brand kabisa official, lakini tumeshangaa umekuja na cover. Idea ilikuwaje?
Cover ni kitu ambacho cover ya Shoga ni kitu ambacho kilikuja tu ghafla. Of course nina nyimbo nyingi zipo, kama ulivyosema sijatoa nyimbo muda mrefu na zipo ndani, sijaamua kutoa. Cover ya Shaa, ile idea ya cover kutoa cover ya Shaa ilitokea tu, nakumbuka nilikuwa studio nikasema I want to do a cover, nikafanya cover. Nilipofanya ile cover, kiukweli watu wachache ambao walipata kuisikia ile cover wakasema hii cover ni kubwa, yani it's something big. Umeona kitu ambacho hata mwenyewe akikisikia naamini ata appreciate. Kwa hiyo tukasema ni kitu ambacho unajua kitu kama cover, kama ulivyosema, cover sio kama nyimbo official. Nikasema kuliko kitu kama hichi kikae ndani, ni bora tu nikifanyaje, nikirelease. Of course ni muda mrefu sijatoa nyimbo, naamini kwamba kuna watu wengi wanatamani wasikie Nini ana kitu gani kipya cha kingine baada ya ngoma yangu ya mwisho, lakini niliamua tu kutoa cover ili watu wajue kwamba Nini is back.
Kama ulivyosema nikaa kimya muda mrefu, kwa hiyo cover ni kama introduction tu kwamba sasa hivi nimerudi, soon I'm gonna release my new track. Kwa hiyo nikataka tu kuwapa hiyo cover kwa sababu sikutaka tu ikae ndani for nothing wakati watu wanaweza wakaburudika nayo wakasikiliza huko. Yeah, that's it.
Haina noma. Mimi nakata hii beat afu utupe kapela kidogo ya Shoga, then Super atatupa mdundo, utatisha kidogo alafu tutaisikiliza ngoma. Time imekata, au sio?
Sawa.
Na hem, tuende tuone akapela.
Ninaulizwa eti mimi na wewe vipi, mbona hatuelewani, wakati urafiki wetu kila mtu anaufahamu, ila lazima leo niseme kuwa wewe ni mzushi tena muongo, na kumbe una lako jambo uliponishauri niachane naye. Hata wewe, hata wewe shoga yangu, hata wewe,
Hata wewe,
hata wewe, hata wewe shoga yangu, hata wewe. Inasikitisha,
Inasikitisha, inasikitisha,
Hey. Sikitisha sana. DJ Super, hebu tusikie kama na huku pia yamo. Hey. Nini? Let's go. Kule kwa Nay utaacha. Twende.
Usijiulize.
Eh?
Usiulize kwa nini nakujali, usiulize kwa nini na mapenzi ya dhati kwako, usiulize kwa nini labda sijampa mwingine moyo wangu, usihisi labda kuna naziweza hisia zangu. Nifanye chakula unile asubuhi, mchana, jioni, nifanye maji mie ile mida kulala nioge.
Unasema? Wewe.
Ukitaka kulala nami nilale, twende ndotoni.
Kabisa kabisa.
Ukiugua usinywe panado, acha niwe dawa.
Hey.
Nije kukuponya ukiugua tu dawa.
Ah, yeah.
Usiponiona kizunguzungu dawa.
I'm here for you.
Kizunguzungu.
Sijui dawa gani ilikuwa inazungumzwa Panado, eh?
Panado.
Sawa, Panado. Eh bana, Nini?
Yeah.
Kutokana na time yetu bana, tunakuwa tuna la ziada, lakini tulikuwa tunapenda sana kupiga na wewe mastori kibao nini. Sasa tunatarajia lini hiyo track mpya?
Sana.
Mwezi huu mwishoni I'll be releasing a new track. Kwa hiyo wale ambao bado hawaja subscribe kwenye YouTube channel yangu Nini TZ, waende wakasubscribe ili wawe wa kwanza kuona na kusikiliza my new track.
YouTube channel. Au sio?
Yeah.
Haina noma. Bana, time yetu imekimbia sana. Asante sana kwa Steve Biko. Asante mingi sana kwa Mosi, au sio bana? Eh? Yes, na kila mmoja ambaye amehusika kwenye hii interview. Mimi naitwa Stewa George. Big shout out sana kwa Azania King Limao pamoja na Azania Marhaba pamoja na Bando Tam Tam kutoka T Pesa. Uko na line ya TTCL umewini mchongo kwa sababu una download application ya +255 Global Radio kupitia smartphone yako. Kama unatumia Android unaenda kwenye Google Play Store, na kama unatumia iPhone unaenda kwenye App Store, download application, subscribe YouTube channel ya Global TV Online, endelea kuenjoy mavipindi kaa yote. Si hatuna la ziada, inabidi kama tukuache na ngoma ya Shoga ya Nini, afu sisi tuna bang nayo humu ndani, au vipi bana?
Kama kawa.
So you already know what time it is. Go.
Ninaulizwa eti mimi na wewe vipi, mbona hatuelewani, wakati urafiki wetu kila mtu anaufahamu, ila lazima leo niseme kuwa wewe ni mzushi tena muongo,
Sepa na mapinduzi ya kidijitali ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
Umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.